Chapride.
Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimetoa taarifa rasmi kuhusu kifo cha aliyekuwa mwanafunzi wa chuo hicho aliyejulikana kwa jina la Nusura Hassan Abdallah. Nikinukuu taarifa hiyo iliyotolewa Mei 5, 2023 na kitengo cha masoko na mawasiliano cha chuo hicho, inasema hivi: katika mitandao ya kijamii kumekuwa na taarifa ambazo sio rasmi kuhusu aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Nusura Hassan Abdallah. Management ya chuo inatoa taarifa rasmi kuhusu tukio hili. Nusura Hassan Abdallah alikuwa mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya sanaa katika elimu ya BAED katika ndaki ya hisia na sayansi za jamii ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Taarifa zinaonyesha kwamba hadi kufikia jioni ya tarehe 27 mwezi wa 4 2023, Nusura Hassan Abdallah alionekana chuoni akiendelea na masomo kama kawaida. Mei 3, 2023, management ya chuo ilipokea taarifa kutoka kwa mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma naye kuwa amepokea taarifa kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kuwa ni mjomba wake Nusura Hassan Abdallah, akimjulisha kuwa mwanafunzi Nusura Hassan Abdallah amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Faraja iliyopo Himo mkoani Kilimanjaro. Tukizingatia kwamba masomo yanaendelea, management ya chuo ilifanya juhudi za kutafuta taarifa za ziada na kufanikiwa kumpata dada yake Nusura Hassan Abdallah anayeishi Uchira mkoani Kilimanjaro, ambaye alithibitisha kutokea kwa kifo cha mdogo wake. Taarifa zaidi zilieleza kuwa mwili wa marehemu ulisafirishwa Mei 3, 2023 kutoka Moshi hadi nyumbani kwao Iramba mkoani Singida. Baada ya chuo kujiridhisha na taarifa hizo, utaratibu ulifanyika kwa kushiriki na kutoa salamu za pole kwa familia. Mazishi ya Nusura Hassan Abdallah yalifanyika Mei 4 mwaka huu nyumbani kwao Iramba mkoani Singida. Management ya Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma imesikitishwa sana na msiba huo na inatoa pole nyingi kwa familia ya marehemu Nusura Hassan Abdallah. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imetolewa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata daladala sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.